Niko na msanii mkongwe kabisa, tumeanza kumuona sisi, pengine wengine tulikuwa watoto wadogo kabisa, na amekuwa akifanya kazi nzuri na akiendelea kuwarithisha wasanii ambao sisi tunawaona sasa hivi. Shikamoo mzee.
Wala hujambo baba.
Sijambo, za siku nyingi.
Siku zaandika pale kwa majukumu.
Unaona sasa ukutana na wasanii hajaziandika hizo za siku nyingi.
Habari za leo ndio simu zao vipi? Kwa vipi hapo Mlimani City?
Wapaonaje Mlimani City?
Pomoni.
Pomoni.
Yaani kumejaa pomoni.
Asante. Tumekuwa na matatizo makubwa sana katika tasnia ya filamu. Hapo nyuma tulikuwa tukifanya vizuri, hasa enzi zenu, kipindi kile tumefanya michezo ya maigizo, mlikuwa mkifanya vizuri, wakaja kina Malem Steve wakafanya vizuri, lakini baada ya hapo tasnia ya filamu ikaporomoka kabisa. Ni wapi ambako tulikosea?
Nashukuru kwa jibu, kwa swali zuri, na hilo swali kila ninapofanya interview basi watoto lazima mwaulize. Si kwa nini si nakuwa mwalimu wenu mmoja?
Kwa sababu tuna kitu ambacho hatujakipata bado. Nahisi tukiwaona nyinyi ambao tayari mmeshafanya zamani, sisi ambao tunafanya sasa hivi kuna sehemu tunakosea. Kwa nini nyinyi watu walikuwa wanawapenda, watu walikuwa wanawaangalia, ikifika Jumamosi shughuli zote zimesimama, watu wanaangalia ITV, watu wanaangalia michezo ya kuigiza, lakini sasa hivi watu wamesahau kabisa, wanaangalia filamu za Korea. Tukikutana na watu kama nyinyi tunawauliza wapi sisi tunakosea?
Ni kweli. Unajua kitu chochote ukifanya kwanza unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu ndio muongozo wa kila jambo, hata katika familia yako. Na sisi zamani tunafanya tamthilia tulikuwa na nidhamu. Na alikuwa na makundi. Makundi yale yalikuwa na sana nidhamu. Sasa hivi vitu havipo. Mtu anafanya sinema yake, midhali ana mtu anamjua mzuri, ambao ana bodi nzuri, wanamta kwenye sinema yake, hajapitia kundi lolote, hajui chochote, almradi mzuri, anaenda kuuza sura. Sasa je, yule atakuwa na maadili kama ya wasanii ambao wameweka katika kundi? Hilo la kwanza. La pili, zamani nilipopiga story ilikuwa na maadili. Sasa hivi story hazina maadili, hazina mashiko, tunafanya mradi liende. Lakini zamani unafanya story, mtu akasema wiki ijayo kuna nini? Anakuwa na hamu kuangalia kinachofuata. Lakini sasa hivi hatuwa convince watu, tunafanya bado tunaangalia, weka season. Watu tena hawaangalii tamthilia kwa sababu sisi wenyewe wasanii sisi wenyewe tumepoteza, yani tuseme sijui tumejikanga na mafuta yetu wenyewe.
Kumekuwa na matamko mengi ya kuwafungia wasanii kwa sababu ya maadili, pengine mavazi, na sisi tunafahamu katika tasnia unahitaji kuvaa husika. Kama unazungumzia kahaba, basi uvae kama kahaba. Hili unalizungumziaje kimaadili?
Sawa, unatakiwa ukipewa sini ucheze uhalisia. Lakini unapofanya ukahaba, kwani hamna kahaba unavaa vizuri? Mtu kavaa ninja, kavaa nini kuswahili mzuri, lakini kahaba. Hivi kuvaa vikaptura mshomu kujionesha ndio ukahaba?
Kama tunazungumzia labda watu ambao wako swimming pool wanaogelea, ni mtu na mpenzi wake, wanavaa vipi?
Nini swimming pool? Swimming pool.
Swimming
Swimming
kwenye bwawa la kuogelea.
bora kuogelea. Kwenye kuogelea. Kwenye kuogelea sawa kuna mavazi yake, lakini pia mavazi ya stara yapo. Shanifahamu? Na unafanya sinema unasema hii unaogelea, unakuwaje? Je, sinema hii anaona nani? Mimi na mume wangu au mimi na mke wangu au watu wengi wataiangalia? Shanifahamu? Kwa lazima vile vitu tufanye kwa maadili kwamba hii sinema hii ina mambo ya nini? Ina mambo ya nini, bwawa la kuogelea. Je, nivaeje?
Bado tunaendelea kujifunza funza na kupata mawili matatu kutoka kwa mzee wetu ambaye yeye ameanza muda mrefu tasnia hii ya filamu. Ameona vitu vingi, anaendelea kuwaona wasanii wengi ambao wanaendelea kutoka na wanaendelea kuja. Ni TZ Times Online TV, Danianto Mwanakwetu ndio nakuwa nikuletea habari zote hizi na mambo yote mazuri ambayo tumekuwa tukiendelea kuyapata. Asante sana mzee wangu, enjoy your day.
Asante sana mimi mzee Korongo Mchonko, soma mema dogo kujoka mbogo toka boka tongo bobo gangster. Hii ile ndani ya nyumba TZ Time. Take up.
Umesikia majina haya? Mzee anatisha yani.
Mimi ndo Korongo Mchonko shi kama cha jiku ta wakita kuna ta, you know me baby, you know me, say Korongo Koro Koro Koronko.
Mia mia yani.
Siwahi kujua kama Mzee Korongo pia anachana. Baadaye tutamtafuta kwa ajili ya interview ya kuchana, au sio?
Hapa ndo kwenyewe.
Au sio?
Korongo ni noma eh, korongo ni noma eh, korongo ni noma ni noma eh, korongo ni na dagi yani, unaona mambo ya kudagi, si unajua?
Asante sana, tukutane tena.